Na hiyo disclosure process.
By the way, disclosure ilikuwa ngumu zaidi.
Anza na kama ulikuwa unampea dawa kama ni mdogo.
Kama ilikuwa napea yeye dawa kama mdogo, hata sikujua kama anaweza kukubali kumeza dawa. Na ilikuwa napea yeye dawa, saa zingine anatapika, saa zingine anachukua anaweka kwa mfuko, anangoja kama natoka natupa. Sasa by the way nikakuwa na yeye chini, nikaanza kuelezea polepole, meza tu hii dawa utakuwa kama wengine. This hata kama amefika 9 years alikuwa na swali ngumu. Hata saa zingine sikujibu yeye. Na kuweka chakula kwa meza, aliangalia tu chakula, aliniuliza, "Kwani tunakula tunangoja kifo?" Hapo alikuwa uchungu suni kwangu, nikasema, "Unajuaje watu wamekufa?" By the way, neighbor alikufa, anakumbuka hiyo neighbor alisema Brian si alikufa na tulikuwa na yeye kwa dawa. Sasa hata mi nakula tu nangoja kifo. Sasa ilijaribu tu kutoa yeye hapo na kukaa na yeye chini polepole, nikapeleka yeye tena kwa mama mwingine sauri, akasauri yeye, akarudi tu kubali dawa. Alikubali dawa peke yake. Sasa akaanza kumeza. Kuanza kumeza dawa, swali alikuwa nayo, atameza mpaka lini? Nikamwambia tu, "Ah, hii ni tu kama unakula ugali kila siku." Sikuficha yeye, hata kama umekuwa mkubwa. Na swali saa hii anauliza, hata bado amesahau kusema peke yake, lakini anakumbuka tu saa zingine kama tuko na raha, ananiuliza, "Mami, kwani mimi pia nitakuwa na mtoto?" Nikamwambia, "Eh, kama umekuwa mzuri utakuwa tu na mtoto." Lakini haamini kwa maisha yake kama atapata mtoto. By the way.